سما الإبداع تشجينا ونهديها وتهدينا، نجوما في ذرى العليا وأشواق المحبين. نحلق في سما الإبداع لا نرضى توانينا، بهمتنا نذلل كل صعب بات يثنينا، بهمتنا نذلل كل صعب بات يثنينا. فلا كسل يداهمنا ولا ملل يناجينا، برامجنا بها درر تؤصلنا وتبنينا. فلا كسل يداهمنا ولا ملل يناجينا، برامجنا بها درر تؤصلنا وتبنينا، برامجنا بها درر تؤصلنا وتبنينا. فنحفظ وقتنا جدا فلا ضعف يدانينا، ونفرح في لقى الأصحاب والبشرى تنادينا. فنحفظ وقتنا جدا فلا ضعف يدانينا، ونفرح في لقى الأصحاب والبشرى تنادينا، والبشرى تنادينا. سما الإبداع تشجينا ونهديها وتهدينا، نجوما في ذرى العليا وأشواق المحبين. هيا جمعية قامت ترينا جهودا حققت في الناشئين، جهود سطرت لبناء جيل له مستقبل في العالمين. فتغرس في نفوسهم غراسا تعد لنا شبابا صالحين، يقوم على بنائهم رجال يؤدون.
Mimi jambo la kwanza leo ni harakati ambayo nimeitangaza ni tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2023 ambayo tuko nayo siku ya leo. Tumetangaza kwamba tutakuwa hapa Kuubumwe uzuri na watu wa Buterere na wanaishi Buterere, msikiti walikuwa waujui. Kwa hiyo hii tu kwanza kuonesha msikiti, kuonesha uhai wa msikiti ndani yake ni sawabu pia, anaona vizuri. Kwa hiyo sisi kuja kurudisha uhai, tumefika nadhani mmeona watu wametoa pesa zao za kununua simenti. Huu ni fundi iko unajenga. Jamani, huyu fundi tutamwambia eti dua, tumwombee dua. Ni pesa, ni lazima tumwambie ulifanya kazi. Simenti wametoa pesa zao. Mtu amesema mimi nanunua simenti, mwingine anasema mimi natoa hela ya fundi. Huu ndio umoja ambao sisi tunautaka katika jamii ya Kiislamu Burundi. Mimi nishasema sura ambayo tuko nayo Al-Huda, hatutumiki kama Al-Huda. Kwa sasa tunatumika kama Uislamu Burundi, kwa sababu haya matukio tunayoyafanya wiki kwa wiki, wallahi kuna mtu yuko Burundi anatamani aje ashirikiane na sisi katika haya. Kuna mtu ambaye yuko Omani, kuna mtu ambaye yuko Saudia, kuna mtu yuko Ufaransa, Belgike. Watu kukusanyika hivi, mnaikaa mnafanya shura ya dini, mwenye 2000 anatoa, mwenye 500 anatoa, mwenye fikra anatoa. Kuna zingine nchi vitu haviwagi. Hata Dar es Salaam, mimi nilikuwa Dar es Salaam hivi haviwagi. Dar es Salaam mnaenda tu ni kikao tu, shia anatoa mawaidha, vinaishia hapo hapo. Lakini kusema bana, hii wiki tutaenda kumsikiti fulani, tufanye ziara fulani, haviwagi. Lakini haya ambayo sisi tunafanya Burundi ni matukio ambayo yanahitaji Waislamu wenye moyo wa kuyasapoti haya. Laiti kubwa sisi tutachinja kwa wale ambao tulipendekeza watu 7 laki mbili mbili. Mimi si lazimishagi, lakini uzuri ule mwenye anatoa sadaka yake huwa anaiona sehemu ambapo inakwenda. Walemavu nimeshazungumza nao, tunao walemavu ambao ukiangalia maisha yao, nimemwona mlemavu anaishi ndani, hajui atakula nini, haijui hata hiyo laidi, hata hiyo jeto kimpa anatoka aje ndani. Kwa bado mimi ningaliki na majukumu kwamba hata nikimwambia njoo uchukue cha kwako, nitamlipia na bajaji, na nimemwahidi kwamba nitampa na kapuspusi kakinga na yeye kakumfanya atoke ndani, au anaikaa basi hata nje anagota jua anazunguruka na kale kakinga. Ni Waislamu wangapi wenye mali na pesa wawafikiri watu ambao wako ndani? Mgonjwa sio mwenye yuko hospitali tu peke yake. Kuna watu ambao wako nyumbani kwao hawajui hata nje panafanana vipi, kwa hali ya maisha namna wanavyoishi. Sisi tukiamua kuwafikiria hawa, basi ni ili tuungane kwa pamoja. Kuna wengine ambao ni walemavu, bekitu ya kumfanya atembee na yeye vizuri anaikosa.
Nikamuuliza fundi beki moja ile ambao utanifanyia kungapi? Akaniambia franga 15,000. Sasa hivi 15,000 nyewe mnakosa kulaidi nyewe wote hapa mtavaa nguo, ni lazima piga garagaza, lazima kwenye washatumana nguo Dubai, kuna washatumana nguo zao Dar es Salaam, kuna mwanajua hata kama utavaa lakini mtakula pia, mtakula. Sasa basi tuwakumbuke hao, hata kama sisi tunakula tufahamu kwamba hivi kwa mimi niko natafuna hii nyama hivi, sina ndugu zangu ambao hii nyama wao wanaikosa. Ukiwa hata na hii akili ya kuwaza, basi wewe una dalili ya ucha Mungu pia, na Allah tuweke wepesi katika haya. Sasa wale ambao watu saba ambao wamechangia laki zao mbili mbili kwa ajili ya ng'ombe moja, hawa siku ya Arafa tutakuwa tuko nao pia sisi. Kwanza watakuwa wameswaumu, alafu pia tutakaa chini pamoja na walemavu. Ile ile siku ya Arafa tutafanya dua ya pamoja, tunambembeleza Mungu, tumeswaumu, tunafanya dua na Allah anakuwa anatufungulia katika maisha yetu. Kuna wengine siku ya Arafa wanakwenda katika vikao mbalimbali vya kheri, ni vizuri, inapendeza, lakini sisi nafasi yetu tunakaa, tunapeana nasaha, tunambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanahusika kuja katika dua hiyo ni wale ambao wamechangia. Wale ambao wamechangia ndio tutakuwa nao pia, tutashirikiana nao, na siku ya kuchinja watakuwepo inshallah. Waliosalia wengine tutawasiliana ni kwenye group letu. Kwa hiyo mimi nikuombeeni wale ambao wanao uwezo wa kutoa 200,000 toka mwezi wa kwanza mpaka wa 12, wallahi tufanye asiransi ya biashara yako, mangapi ambayo Mungu amekuneemesha. Hivi ukiwaza tu ndugu zako wangapi wako makaburini, hauwezi ukaona kama hichi kitu tu tayari wewe Mungu akupatia neema. Wangapi wamelazwa mahospitali, wangapi ndugu zenu ambao wako kwa Roshanti, ukimuona unasema huyu ni mzima, kumbe ni kichaa, zishagaruka, maskini ya Mungu, ametulia pale kwa Roshanti. Wangapi wako pale kwa Johnson, wako pale ndugu zenu wabubu, nani atawakimbilia? Kwa hiyo Alhuda kwa nafasi kubwa, jana nadhani nimetuma voice kwenye group lenu kwamba kuna msikiti ambao umemkosa na imam. Msikiti ulijengwa una imamu na watu hawasali na Waislamu wa pale hawana elimu. Unaona kazi? Yaani msikiti upo, Waislamu wapo, lakini Waislamu nani atakwenda kusalisha? Elimu hakuna. Anaomba sasa, ni kijiji sasa. Ewa, tunaomba basi tutume watu wetu wa sita, watoto zetu tuwatume hapo kwa Alhuda wasome, wakimaliza waje waubebe Uislamu. Nikawaza kwamba Alhuda nafasi kubwa sisi tuliokuwa nayo sio kakundi tena. Sio kakundi, kazi kubwa tunaifanya. Kwa hiyo kama internat yetu ingelikuwa ishamalizika, ilikuwa hawa wanachukuliwa wanawekwa pale miezi misita, wanaenda kuutangaza Uislamu. Mimi nimewekeza nia yangu mpaka Ramadhani mwaka kesho tunaifungua inshallah. Yaani ndio nia niko nayo. Tapambana kadri na uwezo, lakini ili nifanikishe mnahitaji pia kutoa support yenu iliyokuwa kubwa sana.
Alhuda, mwongozo wa jamii.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.